My good people, welcome again to Cyprian Channel. Of course, this is your number one channel that educates everyone and supports everybody. Hatubagui, hatuchagui. Leo hapa niko na kijana mmoja, kijana anayejituma. Sisi kwetu tunasema hivi, support msanii.
Support talent.
Ah, si unaona wanajua. Mambo vipi?
Ah, niko fiti fresh tena sana.
Eh, na kwa wenyewe unakaa fiti na unakaa fresh.
Ah, asante tena sana.
Waitwa nani?
Jina ni Slonji, ukiingia pale mtandao.
Slonji.
Yeah.
Aha.
Yani
Mbona ukajiita jina ngumu hivyo?
Ah, Slonji ni jina tu imekuja, yani slow but sure.
Oh, slow but sure.
Yeah.
Wow. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Ah, mi nimezaliwa upande wa Kisii County. Eh, lakini mama ni Mkamba. Nami
By the way, unafanana ule jamaa anaimba anaitwa aje? Kuna jamaa fulani Mkamba. I almost asked you mnafanana yeye.
Haya.
Anyway, hapa Thika umejipataje Thika? Juu umesema ni mzaliwa wa Kisii, Thika umejipataje?
Ah, Thika mi nimekuja hapa nikiwa kama dansa wa Embarambamba. Bado pia nimefanya music. Lakini sasa unajua sisi ni wale wenye tunaanza. Tunafaa tunajisupport tukiwa chini, alafu ndio kuja kusikika. Ukiwa peke yako pia unajua.
Yaani nyinyi ndio mnafanya Embarambamba anaingia kwa matope, anaingia juu ya tents, juu ya ndizi, mnataka auawe ama mna plan gani na yeye?
Hapana, si tunafurahia kwa kazi anafanya juu unajua ni kitu yenye alianza, ni kama vile genge ilianzwa na Meja, sasa pia yeye ni Embarambamba. Yani that's why tuna call mad. Si, yeah, sasa yeye ndiye ameanzisha matope, ndio unapata wasanii wengi saa hii.
Mad.
Ukipata msanii akiwa crusade kama akiperform, unapata watu wakuji. Sasa unapata msanii kama ameweka ngoma akianza kujirusha chini, watu wanasema eh, tebu na mimi nishtukie hapo niangalie. Wewe wakishaangalia ndio wanakuwa rada, unapata sasa watu wamesha kwa umati wa watu.
Washaanza kukuja.
Yeah.
Na ulianza lini kudance?
Ah, mimi nimeanza kitu nimekaa in dancing around 6 years.
6 years.
Yeah.
Ukiwa na Embarambamba ama kuna wasanii wenye umedansia?
Ah, kuna wasanii nimedansia wengi.
Shout out to them.
Ah, kuna msanii anaitwa Beatrice Nzuva, ni Mkamba. Kuna mwingine anaitwa Dogo Slim. Ah, kuna huyu Embarambamba. Kuna Geoffrey Magembe. Yaani wasanii wote mi nakwanga tu free, yani msanii akiwa kama release ngoma, akiniita tu mi nakam namsaidia hapo tu.
Okay, so wewe mwenyewe unafanya dancing peke yake ama kuna kazi zingine unafanya apart from hiyo?
Apart from hiyo, mi kitu tu nafanya ni music na dancing peke yake. Hizo tu ndio talanta Mungu alinipa. Kana kama sina ingine, labda niende ni play football.
Ucheze football.
Yeah.
Labda hiyo ndio talent ingine.
Yeah.
Okay, sasa wewe kama kijana anayejituma sana, hii 6 years umekuwa kwa industry ya kudance, ya kusing, umepatana na challenges gani? At least ushare na with your fellow youths ndio wajue hapa naenda kuingia, naenda kupatana na challenges kama hizi.
Challenges ni mob manze, juu hata unaweza pata wewe ni msanii, kama msanii hao wenye wanaanza, upate uko na msanii mkubwa, ukienda place fulani unapata yeye anakubalika, yeye hawezi kutambua kama msanii, hata kutambua just like a dancer. So hiyo ni challenge ya kwanza. Alafu challenge ya pili, unapata kaa ukiwa kama msanii mwenye unaanza, yaani kuna zile challenges unapata ni mob, unapata shida. Yani kitu inafaa tu hapo unafaa ujitume. Hiyo tu ndio kitu unafaa ujitume, yani unaji encourage, unasema hapa mi naweza. Hata kaa siwezi, wewe sema tu unaweza. Eh, ukifika kama ni music, ikifika ni part yako, ukipewa pia wewe make sure umepiga perfect kushinda wewe mwenye amepiga sasa. Ndio hata unatambulika. Yeah.
Sasa wewe kama kijana ukiangalia Kisii music industry iko aje? Ni kama kuna kazi zenye hatufanyi vizuri, ni nini tungependa maybe ifanywe vizuri ndio Kisii music industry inyooke?
Najua Kisii industry ni wasanii, yani kila msanii anataka avume. Yani kila msanii anataka yani akue ndiye ndo kusema. So yani wengine ni kama wamekuwa wamejipenda. Yani kitu kaa hiyo tu naweza sema.
So tunaweza fanya nini ndio sasa Kisii industry inyooke kabisa hivi?
Ah, mi kitu naweza waambia hasa kwa wasanii wengi, kama uko na unajua wewe ni msanii na unajua uko na kamsanii hapo kanye kanaanza, kama wewe ni msanii, kama unaweza enda show na unajua uko na show kubwa, juu unaweza hata mtambulisha, hata si lazima umpatie basi ngoma aimbe. Unaweza sema huyu ni kijana wangu, useme huyu anafanya music fulani. Pia nyinyi mkinisubscribe pia mimi mnaingia pale mnampatia pia support, juu pia huyo ni upcoming artist. Yeah.
Wow, that's nice. Alafu wewe tuseme kama msanii, Saa hii kuzunguka zunguka inawakalianga channel like na umetoka Kisii mumefika hapa, kuna zile challenges mnapatana nazo kwa barabara, labda ndio mwingine mwenye atatingiza kwa hii ulingo wako ajue kutravel nayo iko na challenges zake.
Hey, wacha nikwambie challenges ni mob tena sana sana. Unaweza travel upate saa zingine mnategemea huyu msanii ati ende atatoa lunch. Oh, yani nyinyi mnamtegemea kila kitu. Upate pia yeye ametegemea bado yeye ndiye anawalipa. Na sasa inabidi tu ukikaa mpia unajua uko na umejipini kidogo kiasi. Jiwezi toka uenda hata safari kama una kitu ya kukula. So lazima pia ujipini kiasi. Ukuje pia yani usikuwe unamtegemea sana, usimuoneshe ati pia unamtegemea sana. Juu pia wewe lazima ujitume. Unamwambia akikwambia naweza kubuyia yogurt, unamwambia mimi niko na 50 shilling. Naweza jibuyia soda niko sawa. Yaani pia unajiweka upgrade asione ndiye anasema yenyewe.
Unamtegemea sana.
Ah, anasema yenyewe huyu anajituma, huyu si yule mtu mwenye ananitegemeanga. So pia anakupea heshima kiasi. Juu pia hata kama wewe ni dancer, lazima pia ujifunze kujitegemea wewe mwenyewe. Juu pia wewe unaweza, juu pia dancing pia hiyo ni kazi. Juu huwezi niambia utadansia gospel artist ama msanii yoyote akose kupatia kitu. Akupatia kitu pia wewe jiwekee kama kijana, usikuwe unamtegemea kila kitu. Ah, juu pia wewe huwezi jua station yake. So unafaa unamuunderstand na yeye akuunderstand, lakini kitu ya muhimu ni heshima.
Wow. Nao we kama kijana umesema we ni gospel artist. Utaambia nini vijana wengi huko nje wameanza kufungua machannel, wengine wameanza kujitokelezea na talents, wakidhania ni kama YouTube ni kitu rahisi sana, anaingia na kesho apate pesa?
Ai, hapana, YouTube manze ni kujituma. Alafu unapata msee amefungua channel. Juu pia yeye anaona kuna msee anafanya kitu, pia anataka afanye kaa eh. Sasa kama saa hii industry ya saa hii, wasanii tuko wengi. Mimi nimeanza 2019, bado sijaisikika na nilifungua channel kitambo. Lakini sasa hii ndo nimeanza hii mwaka ndo naona ni kama ndo Mungu anaanza kubless, ndio vitu zianze kuwa sawa. So ninaweza kuambia kama youth pale home, ukifungua channel, keep it up every day, hata ikikuwa na views, ukiweka tu kwa kitu hata kama ni views 5, wewe jipatie moyo, bado tena kesho fikiria kitu kingine eka. Juu YouTube ni kukeep busy, ni kama TikTok. You just keep yourself busy, busy. Wewe usijali ati nani hata view atafanya nini. Unaweza kuwa na subscribe 177. Lakini ukiweka kitu just for that 5 hours, unapata hiyo kitu iko na 10K. Sasa hao subscriber wengine wameenda wapi? Kwani walikufa ama? Sasa inabidi unajiuliza, so kitu inategemea ni views. Weka kila siku, weka tofauti, eka, usigive up, eka.
Usigive up.
Hata mtu akikwambia ni nini ati oh, hii ulifanyaje? Ah, wewe mwambie si pia yeye afanye. Mfanane, muendelee. Wewe tu kitu uta keep up ni kila siku make sure umeweka kitu tofauti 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 tofauti. Channel inakuwa busy. Sasa unapata hata ule msanii mwenye anapenda kuwatchiwa, hata anasema mbona huyu yeye anaekanga kila siku, acha niangalie. Unapata hata wengine wanapatanga wametoa mawaidha kutoka kwa sisi wasanii tunaanza. Sasa unapata wewe ndio ulifanya hiyo kitu, lakini wewe ukiangalia unapata pia yeye amefaa. Alitoa wapi? Juu pia aliangalia hiyo channel yako hata kama hakupiga subscribe ama lakini pia alikupea view. Yeah, hata hawezi acha comment. Sasa wewe pia unajikeep it up, jitume kabisa.
Jitume.
YouTube ni kujituma.
Wow. Watu wangu mmesikia kutoka this youth amesema YouTube ni kujituma na usifanye kitu juu umeona mimi nafanya ama huyo anafanya. Kama uko na passion, work hard. Nothing comes easy. So guys, stay tuned, tuonane in our next video. Bye.
Slonji.